Kwa majina naitwa Kunde Gambija Kilulu, ni mwanafunzi niliyefanya mtihani wa darasa la saba nikiwa gereza la Bariadi mkoani Simiyu.
Baada ya kumtembelea gerezani, leo Mwananchi Digital imekutana na kijana Kunde Gambija Kilulu akiwa uraiani, ambapo takriban siku 5 zilizopita aliweza kukutwa na hatia ya kuua bila kukusudia, hivyo kupewa adhabu ya kifungo cha miezi 6 nje, ambapo katika kutumikia adhabu yake atakuwa yupo chini ya uangalizi wa ofisi ya ustawi wa jamii wilaya ya Itilima, eneo ambalo Kunde anatokea. Na hapa nimekuja kukutana naye akiwa katika familia yake mpya ambapo anaishi kwa sasa, tofauti na eneo la awali ambapo tukio la mauaji lilipotokea.
Maisha ya gerezani yalikuwa ni magumu, lakini Mungu alisaidia. Yalikuwa magumu kwa sababu uhuru hamna, mnalala kwa shida, kuna pengine mnakula kwa shida, lakini ndio hivyo, Mungu alisaidia, tumetoka salama. Kilichopelekea nikae gerezani ni kesi.
Kesi gani?
Kesi ya mauaji.
Ilikuwaje?
Ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu, muda wa saa 5 hivi, wakati tumelala, tukastukia mlango umegongwa na mzee. Tukatoka pale, akasema kwamba dada yenu mle ameleta mwanaume. Ndipo tuliposogea pale, tuliposogea bado kagonga mlango, yule dada akatoka, akauliza, nimeona mmeingia wawili humo, mmoja yuko wapi? Yule dada akasema hapana, humo hamna mtu. Ndipo baba alipoingia kule chumbani, wakati anaingia yule jamaa likamsukuma likatoka linakimbia. Hapo hapo na sisi tukaanza kumkimbiza, tukampiga huyo kichwani, bahati mbaya tukamjeruhi vibaya, akapoteza fahamu hapo hapo. Sasa alipoumia huyo jamaa, watu wakasogea pale, wakapigia ndugu zake simu. Baadaye yule jamaa alichukuliwa kwenda kupelekwa kwenye huduma. Sasa mimi nilirudi kulala, nilala pale mpaka mida ya saa 8 hivi, nikasikia mlango umegongwa. Kuamka kukuta kamanda wa kanda yupo na watu wake. Ndipo walimchukua pale mpaka kwenye ofisi ya kijiji. Ilikuwa peke yangu. Walinichukua wakanipeleka kwenye ofisi ya kijiji, waliniweka mle kuanzia saa 8 mpaka saa 10. Ndipo kwanza mle nani kwenye nani ofisi ya kijiji nilimkutana babangu. Ilipofika saa 10 hivi wakatupeleka sasa kituo cha polisi. Mazingira ya kutoka shule, walimu walituachia kama tunaenda kwa sikukuu ya Sabasaba. Tuliachiwa tarehe 6 jioni. Hiyo tarehe 7 tulikaa nyumbani. Ilipofika mida ya saa 10 hivi tulienda kusherehekea. Tulisherehekea huko mpaka saa 1 hivi tukarudi nyumbani, tukala na kulala. Kwa mara ya kwanza kwamba kwanza nilikuwa na hofu kwa sababu sikuwahi kuingia gerezani. Nilikuta watu tofauti tofauti mle, lakini hata hivyo nilijitahidi kuishi nao hivyo hivyo ingawa siwafahamu. Changamoto kwanza kabisa, changamoto ya kwanza ni ile ya watu kutotambua umuhimu wa elimu, kunikashifu, kuniongelesha kwa sauti ya ukali, lakini sikukata tamaa, nikaendelea kujisomea hivyo hivyo. Kuna mtu nilimkuta gereza la Bariadi ambaye alinikalisha na kunishauri kwamba kupata changamoto sio mwisho wa maisha. Ushauri huo sikuchukua vizuri kwa sababu nilikuwa eneo la shida. Kwanza sikuamini kwamba huyo nani Kagoma ananieleza ukweli, kwa sababu nilikuwa mazingira ya shida.
Nilipelekwa gerezani tarehe 16 mwezi wa 7 mpaka ilipofikia mwezi wa 8, zimebakia takriban wiki 2 hivi tufanye mtihani wa taifa. Ndipo mkuu wa gereza alifanya ziara ya kutembelea wafungwa na mahabusu. Ndipo nami nilipata fursa ya kunyosha mkono na kumweleza shida yangu. Walipokea vizuri na walitamani sana nitoke nikaendelee na masomo. Baada ya hapo alipigiwa na afisa elimu wa kata, alikuja mpaka gerezani kuniona, akaniletea na yale ma past paper, akaniletea madaftari na kalamu kwa ajili ya kujisomea. Nilivyoenda gerezani nilijua kabisa kwamba mtihani unafanyika tarehe 8 na tarehe 9 mwezi wa 9. Kwangu ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu muda wa kusoma mle ulikuwa muda wa kukaa mle ulikuwa saa 2, saa 3 ni kulala. Kwa hiyo nilizidi kumwomba Mungu anisaidie kuiondoa ile hofu, na kweli niliingia kwenye chumba cha mtihani nikiwa na ujasiri wa kutosha. Nilipata mwalimu wa kunifundisha kule gerezani. Sasa alinifundisha masomo ya sayansi kama hisabati. Alinipa matumaini na alinipa mbinu za kufanya mtihani. Baada ya kufanya mtihani, kwanza nilianza kujiandaa na masomo ya pre-form 1. Ile mwalimu alikuwa ananifundisha. Tulipanga ule muda wa saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Mafanikio yalikuwa ni mengi, mojawapo ni kunifanya mimi nisikate tamaa na kunifanya nijue kwamba baadaye nitaendelea na masomo. Baada ya matokeo kutoka, nilikuwa na furaha sana. Kwanza nimshukuru Mungu kwa sababu nilifanya mtihani nikiwa katika mazingira ya shida, lakini ndio hivyo matokeo yalitoka nikiwa nimeshinda. Maisha yakawa mazuri, niliendelea kufarijika kwa sababu sikujua kama kweli nitapata matokeo kama hayo. Watu walifurahi, wengine wakawa wananiombea, wengine wakawa wanafikisha maoni yao kwa mkuu wa gereza. Hatimaye niliitwa kwenye ofisi ya RPO kwa ajili ya kuhojiwa na waandishi wa habari. Tushafungua PI. Baada ya kufikishiwa lile la kwamba mnahitajika mahakama kuu, kuna stress kidogo ilipanda kwa sababu sikujua nini kitatokea kwa mahakamani. Siku ya kwanza kabisa kufika mahakama kuu ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 10, ambapo tulisomewa shtaka tukakiri, likawekwa kwenye maslota. Baadaye tuliambiwa kwamba tutarudi mahabusu na tarehe 10 tutarudi kwa ajili ya hukumu. Tulirudi hiyo tarehe 10 tukakuta wale wa ustawi wa jamii tukaambiwa hawajakamilisha taratibu fulani, tukaambiwa tena kurudi tarehe 15. Tulirudi hiyo tarehe 15 tulisomewa hiyo hukumu. Mzee alifungwa miaka 5 gerezani na mimi nilifungwa kifungo cha nje miezi 6. Mimi nilipokea vizuri kwa sababu walinitoa nje na niliamini kabisa kwamba nikitoka nje nafasi ya kuendelea na masomo itakuwepo. Lakini kwa upande wa mzee ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu kwanza ni mzee namtegemea katika kunisaidia kwenda shule. Hivyo ilikuwa ngumu kidogo kwa mzee kwamba kwa nini amefungwa miaka 5 wakati ndo namtegemea kwenye kunisaidia kwenda shule. Baada ya hapo tulimuaga mzee, ndipo tulifunga safari ya kurudi nyumbani.
Baada ya kuwa nimerudi uraiani, hali ni safi na maisha ni mazuri. Kwa upande wa Tanzania, naiomba serikali, mashirika na watu binafsi wanisaidie kuendeleza kutimiza ndoto zangu. Kwa sababu amewekwa gerezani, wamemfunga miaka 5, na ndo alikuwa mtu wa kunisaidia mimi kuendelea na shule, na kingine alikuwa ndo wa kuwezesha familia kupata mahitaji yake muhimu. Ndio hivyo sasa, hata mama naye mzee ana majukumu mengi, analinda familia, kwa hiyo hawana uwezo wa kunisapoti kuendelea na shule. Lengo langu ni kuendelea na masomo ili nije nisaidie familia kujikomboa na umaskini. Nilipokuwa gerezani nilisoma vitu ambavyo ni vya kujiandaa na sekondari, na nahitaji msaada mwingine ili niweze kujiandaa zaidi na masomo ya sekondari.
Kunde yupo hapa kwa sababu za kisaikolojia ili kumrejesha katika hali yake ya awali ili aweze kuendelea na maandalizi ya kidato cha kwanza. Changamoto anayokutana nayo ni kuwa baada ya kuwa amerejea uraiani anakutana na kikwazo kinachomfanya ashindwe kusonga mbele, ikiwa ni hali ya uchumi wa kifamilia kuyumba. Hapa anakutana na mama mzazi peke yake ambaye anabeba jukumu la malezi, na inakuwa ni ngumu kwake kuweza kumpatia mahitaji ya kuendelea na maandalizi ya kidato cha kwanza, lakini inakuwa ni ngumu vile vile kuwa na uhakika wa yeye kuendelea na masomo ya sekondari kwa sababu familia haina uwezo tena wa kuweza kumlipia mahitaji yake madogo madogo ili aweze kuendelea na masomo hayo. Sababu kubwa ni baba kubaki kuwa jela akitumikia kifungo cha miaka 5 baada ya kuwa amekutwa na hatia. Hali hiyo inampa ugumu Kunde kuweza kuendelea na masomo ya kidato cha kwanza. Mama mzazi amekiri kwamba hana uwezo huo kwa sababu familia inamtegemea. Familia hii imebaki haina mfugo hata mmoja, ambapo awali walikuwa na ng'ombe pamoja na mbuzi, lakini walikuwa na mashamba kwa ajili ya kulima. Kwa sasa familia hii haina chochote kwa sababu mali hizo waliziuza ili kutoa kifuta machozi kwa familia ambayo ilipoteza ndugu yao kutokana na mkasa huo uliotokea Julai 7, 2021, siku ya Sabasaba. Mwananchi Digital imefunga safari mpaka katika kijiji cha Basena wilayani Itilima mkoani Simiyu, ambapo hapa nimekuja kukutana na familia ya kijana Kunde Gambija Kilulu aliyefanya mtihani wa darasa la saba katika gereza la Bariadi. Baada ya kuwa amefanya mtihani katika gereza la Bariadi, kesi yake ilianza kusoma kwenye mahakama kuu kanda ya Shinyanga iliyokuwa ikiketi kwenye mahakama ya hakimu kazi Simiyu. Leo Mwananchi Digital imekuja kuzungumza na mamake mzazi, ambapo tutaangazia kwa kina maandalizi ya kumwandaa Kunde kwa ajili ya ambapo tutaangazia kwa kina maandalizi ya kumwandaa Kunde kwanza kidato cha kwanza mwakani, ikiwa ni takriban miezi 3 pekee imesalia ili aweze kuendelea na masomo yake.
Nalūsikitikikaga nalīnahaye gīkī īnguzu ndūhū alūkūsomisha natakile.
Yeye anasema kwamba anasikitika kwamba uwezo hana wa kumpeleka shule huyo mtoto, japo ametoka lakini anasema hana uwezo wa kumpeleka shule.
Nigwile sawa īchene gīkī ūshindile nandya kūsitikika lūlū gīkī ūng'wana ūyū akūsoma kasomele kī nafasi ndūhū. Īhaha lūlū nakūlombaga gīkī ūlū gīkī uwezekano būlīho bokūnambīlīja muniwīla.
Yeye pamoja na kusikia kwamba huyo mtoto amefaulu, anasikitika sana kwa sababu uwezo wa kifedha hana, kwa sababu ya tukio lile, tukio kuna gharama zilienda. Kwa hiyo hapa pamebaki peupe, hamna mtu wa kushughulikia uchumi wa nyumbani kwamba huyo mtoto anaweza akaenda shule. Ila anaomba sasa kama serikali inaweza ikamsaidia, imsaidie.
Kunde Gambija Kilulu mwenye umri wa miaka 15 alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi milioni 1.1 nchini Tanzania waliofanya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021 na alifanikiwa kupata ufaulu wa alama B licha ya kwamba alifanya mtihani akiwa katika gereza la Bariadi mkoani Simiyu, na kwa alama hizo aliibuka ni mwanafunzi wa kwanza kwenye shule yake, shule ya msingi Ibasina B iliyopo wilayani Itilima mkoani hapa Simiyu. Samira Yusufu, Mwananchi Digital.